Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mtazamaji wa East Drama, leo hii bwana ni kwamba lile goma lile chupa bwana ambalo watu wengi sana walikuwa wanalisubiria na walishaanza, yani watu walishaanza kupoteza matumaini. Hapa nazungumzia mashabiki wa Bongo Flava walianza kupoteza matumaini kuhusiana na ngoma ambayo amefanya Diamond Platnumz. Nazungumzia hapa, ngoja nianze na Jux kwa sababu Jux ndiye mmiliki wa ngoma hii ambaye yeye ndiye aliyefanya kumshirikisha Diamond Platnumz ile ngoma ambayo ilikuwepo katika albamu ya Juma Jux ambayo inafahamika kwa jina la The Love Album. Hapa naizungumzia Sugua. Bwana Sugua ni kwamba bwana ilitangulia kwanza audio ni kama wiki hivi, kama wiki mbili zimepita, lakini katika kusubiri subiri watu walikuwa matumbo joto kwa ajili ya kusubiria lile chupa, yani lile video. Ni kwamba sasa kwa bahati nzuri leo masaa mawili tu yaliyopita ni kwamba Juma Jux ameamua kuidrop ile video katika ukurasa wake wa YouTube, na kwa sasa hivi ni kwamba inafanya vizuri sana na kwa vile mimi hapa niko fast sana kukupa update bwana, ni kama vile kwa sasa hivi ina masaa machache tu, lakini tayari ina views zaidi ya 100,000 na tayari ngoma watu wameshaanza kuikubali, mapokezi yamekuwa mazuri kweli kweli, baada yani ile kusubiria basi wamepata kitu kizuri. So ni kwamba video hii ya Sugua ya Jux featuring Diamond Platnumz ilishaanza kusambaa sambaa katika mitandao ya kijamii. Kulikuwa kuna viklipu vidogo vidogo vilikuwa vinasambaa ambapo watu walikuwa wameshavipata na kuanza kuvivujisha, lakini katika klipu hizo bwana ni kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa katika zile klipu hayapo katika final video. Yani nazungumzia kwamba katika zile klipu ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zilikuwa zinaonyesha, kwa mfano kulikuwa kuna scene ambayo Diamond Platnumz amevaa nguo nyekundu na Jux naye pia alikuwa amevaa nguo nyekundu, walikuwa wanacheza mbele ya kinanda, lakini ile scene bwana katika final video ambayo imetoka leo ya Jux featuring Diamond Platnumz ile scene haipo. Kwa hiyo zile video zilikuwa tu zimerekodiwa zikasambaa bahati mbaya, lakini hazipo katika final cut, yani katika ile video yenyewe official ambayo imetoka leo. So lakini all in all ni kwamba ngoma hii ni kali na wote wamefanya vizuri. Kwa mtazamo wangu mimi naona kabisa kwamba wote wametendea haki. Mistari ilikuwa ni ile ile ambayo watu kwa sasa hivi ndio wanaitaka, ndio ile mistari ambayo watu wanaofuatilia game la Bongo Flava wanaitaka, mambo fulani hivi ya kusugua, weka weka kisambusa na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba sasa katika video hii bwana ni kwamba kila mtu anazungumza lake, kwa sababu sasa hivi ndio imekuwa ndio talk of the town. Ni kwamba kila mtu anaizungumzia video hii ya Sugua ya Jux featuring Diamond Platnumz, ambapo kila mtu anatoa maoni yake kuhusiana na nani amefanya nini, muda gani na nani kamfunika nani katika video hiyo. Sasa katika hiyo video ni kwamba bwana watu ambapo wameanza sana kujaji katika kwa sababu ukiangalia hii miamba miwili ni wote wako vizuri katika swala zima la kuvaa. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho watu walikuwa wana focus katika video hii. Hata wewe mwenyewe pia nadhani bila shaka unakuwa unaelewa kabisa ninachozungumzia hapa kwamba Nasibu bwana Simba Chibude Chibude yuko vizuri sana katika mambo fulani hivi ya kutupia kodi, yani katika vitu vya kuweka pamba mwilini, vitu ili vikae, ni kwamba Nasibu yuko vizuri. Na pia vile vile sasa hapa ndo penyewe, kwa sababu Jux pia hata ile fame yake inatokana na brand yake ye mwenyewe, kutokana na jinsi anavyopenda kuvaa, yani katika ni mtu wa kuzingatia swala la kodi. So katika hii video kila mtu alikuwa anasubiria aone kwamba watakuwa wamevaa vipi na namna gani vipi na nani atamfunika mwenzie katika kuvaa. Lakini ukija katika upande wa kuimba naona wote wametoka draw. Lakini ukija katika upande wa kucheza hapo kidogo ndo ile nadhani unafahamu kabisa Simba yuko vipi na nini, lakini Jux pia amejitahidi sana katika hii video bwana, ni kwamba hajashushwa popote katika swala zima la kucheza. Lakini tukizungumzia sasa kwamba katika swala la kuvaa, hapo sasa nahitaji wewe mtazamaji wa East Drama udondoshe maoni yako katika comment section. Kama umeicheki video hii bwana, hebu dondosha nani aliyemfunika mwenzie kwenye swala zima la kodi, yani swala zima la kuvaa, ukiwa kama shabiki na mtu ambaye unafuatilia game ya Bongo Flava bwana, dondosha maoni yako katika comment section hapo, useme nani katika nyimbo ya Sugua ya Jux featuring Diamond Platnumz nani amemfunika mwenzie katika kuvaa. Lakini tukicheki video kwa ujumla ni kwamba Tukianza na sini ya kwanza kabisa ile bwana, naona wote pale bwana walikuwa wametupia, lakini kia kitu kingine ambacho nimenote katika video hii ni kwamba Jux kama kawaida ame brand sana, ame introduce au tuseme kwamba ame plug sana brand yake ya African Boy, kwa sababu kuanzia mwanzo mpaka mwishoni, pia mwishoni kwenyewe tu kuna logo ya African Boy, na mwanzoni inaonyesha wale mamodo pale wanadada wakiwa wamevaa brand za African Boy kama zile wristband za kichwani, t-shirt na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaonyesha kabisa logo au brand ya mtu mzima Jux ya African Boy. Lakini sini ya kwanza ilikuwa inaonyesha mamodo na mapikipiki na viatu ambavyo Wanyamwezi hao wakiwa wamevivaa, ambapo inaonyesha kabisa kwamba viatu vilikuwa sio vya kitoto. Hii ilikuwa ni sehemu fulani hivi, hata ile sehemu yenyewe kule nyuma ilikuwa ni duka fulani hivi, lakini wameliandika African Boy. Hiyo ndio ilikuwa sini ya kwanza kabisa ambapo inamuonyesha Juma Jux akiwa amevaa sneaker za African Boy nyeupe na Diamond Platnumz akiwa amevaa sneaker fulani hivi na yeye pia za kijani kama zinaenda kwenye orange. Yep, hicho ndio kitu kilichotokea. Na pia vile vile bwana Mondi alikuwa amevaa hoodie ya rangi ya kijani na Jux akiwa amevaa black t-shirt. So hiyo ndio ilikuwa sini ya kwanza, na pale bwana ndo unyama, unyamani, unyamwezi wote ulikuwa unaonekana pale, na Jux ndo alipo pale alianza kuonyesha mashairi. Sasa hiyo ilikuwa ni sini ya kwanza tu kwa ajili ya kufungua chupa lenyewe vizuri watu wapate kupata picha. Lakini sasa sini ya pili bwana ni kwamba Juma Jux alikuwa amevaa t-shirt fulani hivi, body suit fulani hivi kali sana nyekundu, inaonyesha kabisa, na pia vile vile alivaa na suruali nyekundu, lakini alikuwa amesimama sehemu fulani hivi classic, sehemu ina maji, lakini alikuwa amesimama juu ya ubao mweupe na background ilikuwa nyeupe, ambapo ile pale bwana kwa utaalamu, kitaalamu zaidi kwa watu ambao wanajua kupangilia rangi pale bwana walikuwa wamefunika sana, kwa sababu ukimsimamisha mtu ambaye amevaa nguo nyekundu sehemu ambayo ina background nyeupe, nadhani huaga unaelewa kabisa pale picha huaga ina pop sana, na hicho ndicho alichokifanya pale. Jux alikuwa pia vile vile kunogesha sini ile bwana, akaweka na glass nyeusi. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ni bonge moja la sini. Kama wewe mwenyewe pia ni shabiki na unafuatilia vitu kama hivi, basi utakuwa unaelewa. Mamodo pia nao walikuwa on point, walikuwa wako poa, wako vizuri. So hiyo hapo ilikuwa ni bonge moja la sini pale bwana Jux akafanya yake na vitu vingine kama hivyo, mambo yakaenda vizuri kabisa. Pale ndipo alipoimba mambo yale napiga mbili mbili sikopesh na kadondisha mwili. Yeah, nadhani mwenyewe kama umelisoma chupa unakuwa unaelewa vitu gani pale Jux alivyofanya. So ukiachana na hiyo ni kwamba bwana katika upande wa CD iliyofuata pale bwana, pale ndo akaintroduce na ile dance bwana, ile dance ya Sugua ikaintroduciwa pale katika mapikipiki na nini, wakasimama pale Diamond na Jux wakiwa wanafanya wanasugua. Lakini pia vile vile kuna wadada mule ndani bwana, si unajua tena kwa ajili ya kufurahisha macho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wadada wakawa wana dance Sugua, na nahisi itakuwa ndo dance kama vile ita trend katika mitandao ya kijamii ndani ya wiki kama mbili au tatu, kama sio mwezi, iwapo kama haitotoka ngoma nyingine ya kuifunika hii hapa ambayo imetoka hivi karibuni. So ndio hivyo bwana, kama kawaida. Baada ya hapo moja kwa moja akaingia Chibude, Chibude mwenyewe Diamond Platnumz, Simba bwana ndo akaingia pale moja kwa moja, tukasikia tu Platnumz tukajua sasa ndo huyo Simba sasa anaingia hapo babake. Ya sasa Simba na yeye pia alitumia sini ile ile ambayo alikuwa amekaa Jux yenye maji, lakini alikuwa amekaa pale na warembo kama wanne hivi, na yeye alikuwa amevaa suruali nyekundu. Kama nilivyosema ni kwamba bwana, kwa wale watu ambao wanajua kushuti video uwaga wanapenda sana kutumia wakitumia background nyeupe, uwaga wanatumiaga nyeupe au nyekundu kama mavazi ya wasanii. Kwa hiyo Diamond naye pia alivaa suruali nyekundu na pia vile vile akakaa kwenye kiti chekundu kina gold na t-shirt ya kijani. Sasa pale Mondi bwana ndipo alipofanya yake, yani ilikuwa mambo yalikuwa ni moto kweli kweli ya. Kwa hiyo baada hapo bwana, hiyo ndio ilikuwa sini kama ya tatu hivi, na pia ya nne sasa bwana, hapo sasa ndipo mauaji yalipoanza ya mzee Mondi. Ni kwamba alikuwa amesimama katikati ya tube lights na alikuwa amevaa suruali nyeupe, background ni nyeupe, lakini ili aweze kupap katika video akaweka blue bwana, akaweka blue coat na blue red na blue cap, alivaa pale ile cap ya blue. Na baada ya hapo sasa ndo kama nilivyosema, yani waga wanapenda sana kuzingatia ili swala la background nyeupe, wanapenda sana kuvaa vitu Ni kwamba bwana, ile scene iliyofuata baada ya pale ya Diamond ndio ile ambayo kulikuwa kuna background nyeupe tena, lakini alivaa nguo nyekundu, yani t-shirt kama satin, shati kama satini fulani hivi. Nadhani unafahamu kabisa Diamond Platnumz siku hizi anapenda sana kuvaa satini. Ni kwamba alivaa t-shirt la satin, akavaa cap nyekundu, miwani meusi na suruali nyekundu, lakini ile ilikuwa ni bonge moja la short pale akiwa ametupia na sneaker nyeupe. So ukiwa kama mdau na JUX naye pia alionekana pale, lakini alionekana sini moja tu, yeah. Alafu pia vile vile bila kumsahau Esto Kizi akiwa ndo producer wa beat ya ngoma hii hapa. Ni kwamba Esto Kizi ndiye aliyeproduce, alikuwepo pale bwana, naye pia akauza sura, akaonyesha, akafanya, alipata shout out na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile bila kusahau ni kwamba hii video bwana imekuwa produced na Zoom Production ambayo ni kampuni ambayo iko chini ya WCB. Wasafi. Ngoma imeproduziwa, beat imegongwa na imerekodiwa na kupigwa na Esto Kizi, lakini mixing imefanywa na Liza Classic wa WCB. Lakini katika shoti zote hizi, shoti ambazo mimi nimependa ni ile shoti ya Diamond Platnumz aliyovaa shati la blue na suruali nyeupe na kofia ya blue, na shoti nyingine ya mzee Juma JUX bwana ni ile ambayo amevaa nguo nyekundu, body suit nyekundu, akiwa amesimama juu ya maji pale na suruali nyekundu. Hizo ndo shoti ambazo mimi nimependa. Na kwenye swala zima la kuvaa au katika swala la kuvaa, kuimba, kucheza, nani aliyemfunika mwenzie, hiyo kazi na kuachia wewe ukiwa kama mdau. Dondosha maoni yako katika comment section. Bwana, ngoma ndio hiyo hapo, Sugua. Kama bado hujaicheki bwana, hebu icheki alafu njoo hapa katika comment tujadiliane mawili matatu. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana, nilikuwa tu hapa kwa ajili ya kuzungumzia ngoma mpya bwana ya Juma JUX featuring Diamond Platnumz. Bwana, ni moja bonge moja la ngoma, msanii muziki unayezidi kwenda mbele, JUX anazidi kwenda kimataifa. Bwana, shout out sana kwao, shout out kwako. Na pia vile vile kama kawaida sitaki kumaliza video hivi hivi bila kutoa shout out kwa watu ambao tuko nao pamoja sana, watu ambao wana support na kucomment video zote ninazodondosha, watu ambao naona sana katika comment ni Asia Kibonge, shout out kwake, shout out kwake Nyishimana Saidi, bila kumsahau Beni Mugo. So that's it. Bwana, hiyo ndio shout out kwa leo kwa wanangu ambao na tunapiga story katika comment section, wametisha sana. Now your boy is out, tunaonana katika video inayofuata.